Roho ya kulalamika inamfanya mtu asione fursa, anachoona ni changamoto. Na mtu mlalamikaji haoni fursa, anachoona ni changamoto tu. Kwa hiyo akishaona hizo changamoto, kinachokuja mbele yake kwamba hii kwenye ndoa hii lazima nitoke, lazima nitoke, lazima niachane na huyu mume, lazima nitoke kwenye hili kanisa. Mimi nakwambia tembea makanisa yote, tembea. Kila kanisa lina upungufu wake. Kama unabisha, nenda kasome kwenye Ufunuo makanisa 7. Yesu anayaambia yale makanisa, najua matendo yako, najua kwamba mvumilivu, lakini anatoa dosari pale. Anaambia nenda ukatubu. Kwa hiyo shida sio kanisa, shida ni wewe na roho yako ya kulalamika, kwa sababu hutaki kuwajibika. Shida sio hapo kwenye ndoa, shida ni wewe kwa sababu hutaki kuwajibika. Umejaa malalamiko na manunguniko bila kujua huo ni mtaji wa shetani kuvuruga ndoa yenu, huo ni mtaji wa shetani kuvuruga kanisa lenu, huo ni mtaji wa shetani kuvuruga kikundi chenu. Kataa kulalamika, kubali kuwajibika. Labda nikupitishe kwenye vifungu kidogo. Fungua pamoja na mimi kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4, 17 pale anasema, mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza. Wakatua Refidimu, hapo hapakuwa na maji watu wanywe. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwa nini kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Unaona, hawa watu wametolewa Misri kwa mkono ulio hodari, ulionyoshwa wa Mungu. Wamefika mahali wamekutana na changamoto, maji hakuna. Badala ya kuwajibika, wao walichagua kulalamika na kunung'unika. Wanasema sasa, unajua, wanamwambia Musa, kwa nini umetutoa Misri, umetuleta hapa, tuna kiu, hakuna maji, ni afadhali ungetuacha huko Misri. Maneno yasiyokuwa na adabu, yenye utovu wa nidhamu wa hali ya juu kwa kiongozi na mbele za Mungu aliye hai.